Mtazamaji wa Mimi Online TV, heri ya siku ya Muungano, tukiadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na hii leo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha wa wafungwa 376 katika siku ya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano. Katika taarifa iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni, imesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kifungu cha kwanza D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa msamaha kwa wafungwa kwa masharti yafuatayo. Wafungwa wenye sifa stahiki wapunguziwe robo ya adhabu baada ya punguzo la kawaida la 1/3 iliyotolewa chini ya kifungu cha 49 sura ya kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58, na wafungwa hao sharti wawe wamehukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 3 ambao wametumikia robo ya adhabu yao gerezani na wao wameingia gerezani kabla ya tarehe 26 Februari mwaka 2023, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti namba 2. Aidha, wafungwa wa kike walioingia gerezani wakiwa na watoto wadogo wanaonyonya na wasionyonya. Aidha, msamaha huo umewahusisha wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua au kuua watoto wachanga. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya nje chini ya sheria ya bodi za parole sura ya 400, sheria ya huduma za jamii sura 291 na kanuni za kifungo cha nje. Wengine ni wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo kwa mashauri na kesi za uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo kwa makosa ya matumizi mabaya ya madaraka, utakatishaji wa fedha, rushwa, usafirishaji na kujihusisha kwa namna yoyote ile na madawa ya kulevya. Wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo kwa makosa ya kujamiiana, utekaji au wizi wa watoto, kupoka, kuwapa mimba wanafunzi au makosa yoyote yale yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto, kujihusisha na namna yoyote ile ya biashara ya haramu ya binadamu. Wengine ni wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa vifungo kwa makosa ya kukutwa na viungo vya binadamu, unyang'anyi, unyang'anyi wa kutumia nguvu, unyang'anyi wa kutumia silaha, kumiliki silaha, risasi, milipuko au kujaribu kutenda makosa hayo. Wafungwa wengine ni wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya ujangili au kupatikana kwa nyaraka ama nyara za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha na mali za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo. Wafungwa warudiaji na wale waliowahi kupata msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La vigezo vingine ni kwa wafungwa wa madeni, yani civil prisoners. Wafungwa hao walionufaika na msamaha huo wapo 6 ambao wataachiliwa huru hii leo Aprili 26 mwaka 2023, na wengine 370 wamebaki gerezani kumaliza sehemu ya kifungo kilichobaki baada ya kupewa msamaha huu. Katika taarifa hiyo ya Waziri Masauni ameeleza kuwa ni mategemeo ya serikali kwamba watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa na kwamba watajiepusha kutenda makosa ili wasirejee tena gerezani. Hii ni Mimi TV. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.